Jina la kipindi ni Nje ya Ulingo, platform ambayo tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikikuletea mambo mbalimbali ambayo yanahusu mchezo wa boxing, mambo mbalimbali ambayo yanahusu ile sayansi sweet sayansi, kwa maana ile sayansi ya mambo yote ambayo yanahusu ama yanahusu mchezo wa boxing, kuanzia kwenye namna ambavyo bondia anaishi maisha yake, kwenye maandalizi yake ya fight mpaka kwenye ulingo, mahali ambako anakwenda kutekeleza ule mpango kazi ambao aliuandaa kwa kipindi chote cha maandalizi yake. Basi hayo yote umekuwa ukiyapata kwenye kipindi hiki, moja kati ya vipindi bora kabisa ambavyo vinaiangazia ama vinauangazia mchezo wa boxing kwa 100%, na mtu ambaye amekuwa akikuletea mchakato mzima wa uwasilishwaji wa maarifa haya ya mchezo huu wa boxing ni mimi mbele yako hapa Aidan Mlimila, na kama ambavyo unajua kipindi chetu huwa hakikamiliki pasina kuwepo mdau wa mchezo wa boxing, na hapa namaanisha awe promoter, awe bondia ambaye ni mdau namba moja, na kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine yuko affiliated ama ipo karibu na mchezo wa boxing, makocha, matchmakers, waamuzi, kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine maisha yake yameguswa ama yanaguswa na ile sayansi tamu ya mchezo wa boxing, basi hii ni platform ambayo mara zote imekuwa ikimleta kwenye Blue Corner na kuzungumza naye mambo mengi ambayo yanahusu mchezo huu. Na leo hii hatutakuwa na bondia, lakini tutakuwa na moja kati ya watu ambao kwa miaka ya karibuni wamefanikiwa kuwa miongoni mwa zile nembo ambazo zinauwakilisha mchezo wa boxing. Ukiiona taswira yake, basi moja kwa moja kitu cha kwanza kichwani ni boxing au Vitasa. Lakini kama ambavyo unafahamu, kipindi chetu huwa hakikamiliki pasina kupata nafasi ya kwenda kushuhudia kile ambacho kimetokea kwenye anga ya dunia katika upande wa mchezo wa boxing. Na hii ni kwenye ile segment ya dondoo za nje ya ulingo, na huu ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za boxing ambazo zimetokea kwenye kila kona ya ulimwengu. Twende tukatazame, tutakaporejea tutakwenda kumfahamu kwa kifupi mgeni wetu wa siku ya leo kabla ya kwenda kumkaribisha kwenye Blue Corner. Dondoo za nje ya ulingo hizi hapa.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo, huu ni wakati wa kwenda kuzisikia taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea huko ulimwenguni, na moja kwa moja tuanze kwa kutazama matokeo ya pambano la Uingereza wawili Josh Taylor na Jack Catterall ambao limefanyika mjini Leeds nchini Uingereza na kutazamwa na mamilioni ya watu wengi kote ulimwenguni. Pambano hili lilikuwa la piga ni kupiga kwa raundi nyingi, ingawa Jack Catterall ndiye ambaye alionekana kupiga ngumi nyingi zaidi ambazo zilifika kwenye kichwa cha Josh na kuonekana kumsumbua. Baada ya raundi 12 kukamilika, Jack alitangazwa kuwa mshindi kwa majaji wote watatu, huku jaji mmoja akitoa alama 116 kwa 113 na wengine wawili wakitoa 117 kwa 111. Matokeo hayo yalionekana kupingwa vikali na promoter Bob Arum ambaye alionekana kutoridhishwa na matokeo hayo. Hili lilikuwa ni pambano la pili kati ya Josh Taylor na Jack Catterall, ambapo pambano la kwanza lilifanyika mwaka 2022 na kuisha kwa utata baada ya Taylor kutangazwa kuwa mshindi. Na sasa tutazame mwendelezo wa taarifa ambazo zinamhusu bondia Ryan Garcia ambaye majuma kadhaa aliyopita alikutwa na tuhuma za kutumia madawa yaliyopigwa marufuku michezoni katika kuonekana kumweka matatani bondia huyo. Majibu ya sampuli ya pili ambayo ilichukuliwa kupimwa imerudi na kuthibitishwa kuwa Ryan Garcia alitumia dawa aina Ostarine. Vipimo hivyo vilichukuliwa kabla na siku ya pambano kati yake na Devin Haney ambayo ilifanyika jijini New York na kumshuhudia Garcia akishinda kwa ushindi wa majaji. Bado kamishna ya ngumi ya New York inaendelea na uchunguzi kabla ya kutoa hukumu hiyo. Tukiama huko ughaibuni sasa turejee nchini Tanzania kwenye ardhi ya Mama Samia. Jambo kubwa kwa sasa hapa nchini Tanzania ni kuelekea usiku wa mtata mtatuzi tarehe 31 mwezi huu kwenye ukumbi wa Warehouse. Usiku huo nchi inakwenda kushuhudia pambano la kimataifa kuwania ubingwa wa Afrika kwa mkanda WBO kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey kutoka nchini Ghana. Hili litakuwa ni pambano la kwanza kwa Mwakinyo kuutetea mkanda wake tangu alipofanikiwa kushinda baada ya kumchapa Elvis Aroga kutoka nchini Ghana pia. Allotey anaingia kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kuwahi kuwa bingwa wa Afrika kwenye mkanda huo huo katika kilo 69. Hii ina maana kuwa akishinda atakuwa bingwa wa WBO Afrika katika uzito wa kati, ambayo itamfanya kuwa bingwa wa mkanda huo katika madaraja mawili tofauti ya uzito.
Hassan Mwakinyo atasindikizwa na mabondia kadhaa kwenye utangulizi kama Abed Zugo kutoka Tanzania pia. Na sasa tumalize kwa kutazama kile ambacho kinakwenda kutokea Juni 1 nchini Saudi Arabia kwenye vita nyingine ya ngumi za uzito wa juu. Na hapa nazungumzia kuhusu pambano la masumbwi ambalo linakwenda kuwakutanisha mabondia wawili ambao wanatajwa kuwa na nguvu kubwa kwenye mikono yao, Deontay Wilder na Zhilei Zhang kutoka nchini China. Pambano hili lisilo na ubingwa linatarajia kufanyika kwa raundi 12 ndani ya taifa hilo ambalo limewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye mchezo wa boxing kwa sasa. Pambano baina ya Wilder na Zhang, kila mmoja analitazama kama nafasi ya kwake kuwezesha kurejesha heshima kutokana na mwenendo mbovu wa mapambano yao yaliyopita. Zhang na Wilder wote wawili wametoka kupoteza kwa mpinzani mmoja ambaye ni Joseph Parker. Wote Wilder na Zhang walipoteza kwa pointi dhidi ya Joseph Parker. Mshindi wa pambano hili atajiweka kwenye nafasi nzuri ya kupata nafasi ya kwenda kuwania ubingwa wa dunia kwa mara nyingine kwenye daraja hilo la uzito wa juu. Ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye dondoo za nje ya ulingo kwa wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Na hizo ni stori mbalimbali za mchezo wa boxing kama ambavyo umezisikia hapo zikisimuliwa na kijana wangu Bwana Sharif Bayona. Na tukiondoka hapo, huu ni wakati wa kwenda kupitia kwa kifupi wasifu ama profile ya mgeni wetu wa siku ya leo, na nilikwambia ni miongoni mwa wadau wa mchezo wa boxing ambaye papigani ulingoni, lakini moja kati ya watu ambao ukiona taswira yake basi umeiona Vitasa ama umeuona mchezo wa boxing. Nani huyo? Huyu hapa mgeni wetu wa siku ya leo.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo, sasa ni wakati wa kwenda kumfahamu mgeni wetu wa siku ya hii leo. Bila shaka sura yake sio ngeni miongoni mwa wafuatiliaji wa mchezo wa masumbwi ama Vitasa. Jina lake halisi ni Hamis Mohamed Lukwale. Amezaliwa mwaka 1975 katika hospitali ya Mwananyamala iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Katika makuzi yake Lukwale, ambayo kwa sehemu kubwa ameyapatia maeneo ya Manzese yaliyopo hapa jijini Dar es Salaam, Hamisi kutokana na changamoto ya afya iliyokuwa ikimkabili akabatizwa jina la Mafua. Kwa kipindi hicho chote mpaka sasa amekuwa akifahamika kama Mafua. Mafua ni mtoto wa tano kuzaliwa kwenye familia yao, huku yeye akiwa na watoto takribani 16 ambao anahudumia yeye mwenyewe. Alianza kujifunza ngumi rasmi mwaka 1982 hapo Manzese na baadaye alijiunga na kambi ya Naccoz mwaka 2001 kama bondia kabla ya baadaye kuachana na masumbwi kama bondia. Kwa sasa Mafua ni mmoja kati ya viongozi wa kambi hiyo huku akitambuliwa kama rais wa Naccoz. Mafua anavutiwa sana na bondia Mfaume Mfaume, huku Tyson Fury akiwa ni bondia mwingine ambaye anamvutia huko duniani. Huyo ni Hamis Mohamed Lukwale maarufu kama Mafua, nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona naweka nukta kwenye hili.
Yes, Mafua ni moja kati ya majina ambayo yamekuwa yakimwakilisha ama yakimrepresent bwana huyu ambaye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawakilisha mchezo wa boxing kutokea mtaani kabisa. President, rais wa Naccoz Camp, moja kati ya kempu za mchezo wa boxing ambazo zinapatikana hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, mahali ambako Vitasa imechukua nafasi kubwa sana kwa miaka ya karibu, na tayari bwana Mafua amewasili kwenye blue corner, na kama ambavyo unafahamu mimi nikimweka mtu kwenye blue corner huwa siwindi kichwa, ni mwendo wa body punches, body shots, sipigi kichwani mimi. Mafua, niambie mwanangu, mambo anasemaje?
Ya. Bwana fresh mwanangu. Ah, fresh wanyama mwingi sana.
Mzuka kwenye blue corner, uko tayari kwa body punches, mbavu ziko sawa sawa?
Ah, mzuka kabisa. Ya. Ah, sana tu. Tumbo lenye kama pila la gari.
Au si?
Noma mimi.
Kwa uko tayari kuchukua body punches?
Ah, sana mimi sichezi ngumi babu.
Au sio? Mambo anasemaje mwanangu?
Ah, fresh mwanangu, bondia mstaafu hapa.
Yeah, nimezoea kuona kwenye ring ndio kwenye ule ring wakati ambapo matokeo yanatangazwa, lakini leo nakuona ukiwa nje ya ulingo, lakini kwenye mazingira ambayo ni boxing ndio ambayo inakwenda kutuongoza kwenye maongezi yetu hapa. Mambo anasemaje? Tuambie.
Ah, bwana mambo fresh kabisa ndugu yangu.
Yeah.
Ya, mambo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko fresh, tuko fresh kabisa, tuko fit kama chuma. Na mimi ndo chizi ngumi. Sisi chizi ngumi, rais wa ngumi Tanzania, rais wa Naccoz Camp.
Rais wa Naccoz Camp, mimi ndo chizi ngumi, ngumi nimezikalia, mimi ndo mwenye ngumi zangu.
Na au sio?
Ukinikosa kwenye ringi mule, sio inakuwaje rafiki yangu.
Tuambie kwanza, unajisikiaje kwa mgeni wetu kwenye Nje ya Ulingo siku ya leo?
Yeah. Bwana mimi najisikia vizuri sana. Yaani najisikia vizuri kuliko siku zote. Kwa sababu watu wengi walikuwa wananitafuta, wanataka kuniona, na leo ndo naonekana sasa live.
Yeah.
Mnyama, chizi ngumi, mwenye migumi yangu mimi.
Au sio? Kwenye kipindi namba 1 cha boxing kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, bila shaka ndio kipindi pekee ama ni moja kati ya vipindi vichache sana ambavyo vinaitazama boxing kwa mapana yake, na ni miongoni mwa vipindi vichache Afrika ambavyo kwa 100% vinaizungumzia boxing.
Hakuna ngumi ambayo mimi Tanzania. Yeah. Yeah.
Unajisikiaje kwanza kupata nani hiyo nafasi?
Baba mimi najisikia raha kwa sababu ngumi ndio mchezo wangu. Yaani mimi bora nikose chakula kuliko kukosa ngumi. Yaani bora nikose hela kuliko kukosa ngumi. Kwa sababu ndio mchezo wangu na najisikia raha sana. Nikikaa kwenye ringi mule, yaani hata kama na njaa, ujue njaa hapo ishaisha, nishashiba na kuwa. Kwa sababu ndio kitu ambacho ninachokipenda, ndio kitu ambacho mimi hata nikilala mimi huwa nalala nimefunga gadi. Yaani takia nikiota mimi nataka napigana, napiga jab right, uppercut.
Unaota unaitwa ajabu.
Mpaka mpaka nakwepa na zingine nakwepa mpaka mke wangu ananiogopa. Kwa siku moja kupiga mke wangu ngumi kali akaanguka kitandani mpaka chini kule, nilikuwa naota nampiga mtu.
Ilikuwaje usiku? Ilikuwaje?
Asiku nilikuwa naota napigana mimi. Kumbe wakati naota napigana mke wangu naye mimi nilikuwa naota napigana.
Yaani mke wako alikuwa anaota.
Sasa katika kupiga light kali hooks mwenyewe napenda kupiga hooks. Wakati hooks light yani light hooks ya kulia napiga na kunja hivi, kumbe nimempiga mke wangu akaanguka kutoka kitandani mpaka chini kule.
Ukiwa kulia au kushoto? Do?
Kwa mpaka sasa tulale yote kwa sababu anajua nitampiga muda wote.
Kesi yake ilikuwaje usiku? Kesi yake ilikuwaje?
Alivimba, kwanza alizima. Alizima nimpepea kweli kweli, basi kuamka mpaka leo akilala mimi ananiogopa. Tunalala mzungu wanne. Ajabu ndakula kwa sababu yeye left huko hooks kali.
Kwa sababu ya right
So mimi mzee wa mizinga. Kwa mimi hata ukipigana mimi napenda kuangalia hata mtu uko unapigana njiani, kwa mimi huwa naingilia ugomvi kusema kwa napigana mimi pale.
Hata kama ukuhusu yani.
Hata kama ni uso mimi nawapiga wote mpaka wanakimbia, mpaka wanashangaa, huyu jamaa katokea wapi huyu? Kwa sababu ndio michezo yangu.
Na hapo hapo kuna moja kati ya simtaji ni nani aliyekuambia bwana Mafua nyakati zake akiwa kijana kijana alikuwa ni moja kati ya watu wakorofi sana. Yani alikuwa anaweza akatoka Manzese anakwenda Mwananyamala kufuata ugomvi tu, yani akapigane tu na watu. Hii iko vipi?
Hii mimi niko mkorofi sana kwa sababu kwa siku kama sijapigana nitachokoza ugomvi aina yoyote. Hata kama watu wanapenda nitakaba tu na mimi nipigane kwa sababu najisikia raha sana nikipigwa. Maana mimi mwili muda wote unaniwasha, nataka nipigane tu. Kwa hiyo nataka kama mtu akupigana naye sina, mimi najigonga hata kwenye gari nianguke tu basi najisikia raha. Kirudi nyumbani na minundu ile. Mimi napenda kweli kweli.
Unapata usingizi mzuri.
Yaani safi. Kwa siku napigana mpaka mara 8, mara 10 kwa siku moja tu. Na kipindi hicho na nakujua kabisa bwana kuna sehemu kuna ugomvi twende.
Kipindi hicho.
Mimi nanunulia sambusa tu na miogo na juisi naenda kupigana kule.
Ukishiba mzee fresh.
Na leo la majaa kama usipigane humu twende ulingoni huko la majaa kocha nako zile.
Na kocha nako zee.
Kanitoa kwa bwana chambo kwa hiyo naye mkorofi sana bwana. Ukiacha siku ugomvi tu kwa kama mbuzi bwana, kama jogoo, wewe ukicha tu twende kwenye ngumi huko ndo nikaingia kwenye boxing. Mimi zamani kanapiga na ngumi vile vile.
Kwa hiyo kumbe usha kuvaa glove kupigana.
Nimepigana.
Tupe kwanza nani hiyo siku ambayo Alama Jaa anakutafuta, anakutoa kwenye street fighting, kwenye hizo ngumi za mitaani na kukuleta kwenye mchezo rasmi wa boxing.
Yeah.
Ilikuwaje na Alama Jaa alikufahamu vipi? Mlikuwa mna uhusiano wote?
Alikuta stendi napiga watu. Nimepiga wezi watatu mpaka mmoja alizimia pale Manzese pale.
Wapi? Hiyo iko wapi?
Ramaja alikuwa pembeni na mambo yake akapita akasema, "Jamaa bwana piga piga watu vipi?" Watu wakabana uchizi ngumi huyo. Yaani inapenda govi jamaa ile wewe. Basi niwapiga jamaa akakimbia, mmoja akazimia, ndio Ramaja akanivuta. Sasa mwanangu wewe uwezo uliokuwa nao wewe, tuende kupiga kwenye ringi, wewe utakuwa mwanafunzi wangu, unasemaje?
Okay. Ambapo hiyo kipindi hicho Naccoz kulikuwa na bondia gani ambayo ulikuwa unafanya sparring ambaye alikuwa anafahamika?
Kipindi kile alikuwa Fadhili Awazi, alikuwa nani huyu nani huyu mabondia wengi, Fadhili Awazi, Sabi Kimomba, Omar Ramadhani, akina yani mabondia wa zamani zamani wengi nilikuwa nao mpaka nani huyu nishacheza naye nani ngumi nani huyu David Mbakisa, tulikuwa wote kule kwenye gym wewe.
Yeah. Nani?
Kwa mimi kwa napewa pewa vile vyama vile mijitu mikubwa ile. Chiwa Liston yule. Chiwa sina mizinga yule. Hapa alikuwa anakoma hapa. Apiga mizinga mimi nafunga.
Piga mimi navimba naye tu. Kuna kamanda makamanda. Kama jaka wala sasa punguza punch utaua mwanangu. Nikasema hakuna noma. Kwa sababu mimi ngumi iko napenda yani kutoka kwenye damu. Wewe hata kunipiga kisu hapa damu hazitoki, zinatoka glove au padi. Ndio hizo ziko pembeni. Mimi ndo zangu. Mimi hata chumba changu kimejaa glove tu, padi glove, mkali mnyama.
Okay.
Kwa hiyo majani mimi kwa nikubali, ni kwa sababu ngozi kila game mimi nampiga mtu KO. Mimi naongea kwanza mtu wasi.
Na baada ya kwenda, I mean, kuungana na kocha Rama Jao Naccoz, ulifanikiwa kucheza fights ngapi rasmi, yani zile za rasmi?
Mimi nilicheza fight tatu.
Fights tatu. Baada ya hapo ambayo kwa muda gani hiyo?
Nicheza fight. Yeye kipindi kile tunajua zamani tena ilikuwa mna mambo ya nini? Mtandao na nini, yani ilikuwa kama za kimya kimya zinakuwaga za utangulizi. Mimi mpaka kipindi ambacho Mabesa anacheza, mimi nakumbuka nicha kucheza fight nani game ya utangulizi. Kama jana ndo alinipandisha wakati game ya Mabesi, kana bwana utacheza game ya pili.
Okay. Okay.
Ndio nikaanza kuonekana pale kwenye sio yani kwenye hivi nani hivi nani hivi vipicha tunapigwa picha, unanunuliwa togwa, unapewa na dambu hapo na mkate wa sia.
Hiyo imeisha.
Basi ndio posho na hela sabuni.
Kwa fights tatu. Fights tatu hizo zilikuwa ndani ya miaka mingapi?
Hayo miaka 95.
Yaani ulikuwa ni yani kwenye kipindi ambacho ulikwenda Naccoz, kujiunga na Naccoz kama bondia.
Nilikuwa Naccoz. Kama bondia.
Ulikaa kwa muda gani? Yaani kama bondia ulikuwa ulidumu kwa miaka mingapi?
Pale Naccoz nikaa mpaka leo bado nipo je pale.
Sasa kama nataka kama bondia ni baada ya kujiunga kama bondia miaka 4.
Pale nilidumu ndani ya miaka 4.
Ambapo hiyo miaka 4 fights tatu.
Nimecheza fight tatu, nimecheza fight tatu, Manyara nimecheza moja, na hapo Texas nimecheza moja, na nani hapo DDC nimecheza moja.
Moja.
Basi tulikuwa nicheze fight ile tena ndio sikutokea tena mwanangu.
Kwa nini sasa? Kwa nini uliamua kuikatisha hiyo career yako ya ngumi kama bondia kwa muda mfupi hivyo?
Nilikuwa msela sana.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa
Yani mimi matukio mengi. Alafu maisha yani nilikuwa ni mambo mengi, mara kwenye kupambana kutafuta hela, mara si maisha naye sometimes, mara saa nyingine games pay napiga tu mitama huko yani inaweza kukaa pale mlangoni mtu kapita tu kapiga mtama, kwa sasa bondia anapiga tu mitama.
Kama yapi? Na moja kati ya story ambayo nimewahi kuisikia kuhusu wewe, kuna mtu ambaye kuniambia kwamba Mafua aliwahi kuwa kibaka, mwizi, jambazi, unakaba watu, wanafanya uporaji. Hii story iko vipi?
Kweli mimi nilikuwa naiba. Nilikuwa naiba pale uwanja afisi pale. Nilikuwa mwizi kabisa na kaba mpaka watu wawili peke yangu. Na search na piga na nyang'anya mpaka nguo, mpaka viatu.
So.
Sasa kipindi kile yani ndo niko kwenye ufiti sasa, ufiti kweli kweli yani pale nilikuwa navaa nguo za kike. Navaa dela na ushungi na baibu ile. Kwa na kitu.
Yaani ukiwa unakwenda kufanya matukio yako ya uhalifu.
Navaa vile mtu ajue kama huyu mwanamke. Kwa hiyo sinajifanya na mimi najilegeza, mtu akipita, dada vipi?
Okay.
Mimi naitikia salama. Hadi mtu ajua demu huyo. Vipi nakuaje? Basi njoo kutonge baby. Njoo huku. Basi nasogea kwenye giza, akija piga mbavu, piga kidevu mtu chini, nachukua hela nakimbia.
Do.
Kwa hiyo baadaye tukaulizana, kuna mwizi, kuna jamaa bwana, kuna demu bwana kaba watu bwana piga. Huyu demu gani? Baadaye akanitungia watu sasa, akaniitia watu sasa, watu wa kazi. Bwana kuna jamaa pale anafanya hivi na hivi, hebu twende tukatesti. Wakaja, mimi midango saa 1:30. Napita jifana najiuza na mimi. Tena najitingisha mwanangu kishindo kwa nyuma jua bonge la demu, kumbe wewe gusa unasi. Hata kuna jamaa alisogea akanisogelea akaniangalia sasa. Huyu demu gani miguu kama miti ya gani? Huyu demu kweli huyu? Mmoja akambia, sio demu, hebu ngoja nijaribu hapa. Dada vipi? Mimi nikaitikia salama tu. Inakuwaje? Njoo huku kama uje kuna njoo wewe, njoo huku kwenye mwanga. Sasa kama kienda kwenye mwanga hapa itakuwa noma. Nikamposti mpaka jamaa kaja kwenye giza. Sasa nikampiga ngumi ya tumbo, kumbe jamaa bwana mtu mazoezi, ngumi limedunda ile mwanangu. Tukapigana, watu wakaniita kelele ya mwizi. Mwizi wakanipiga kweli kweli kwa ofisi. Tulikuwa watu wawili.
Do.
Tulipigwa mpaka nilikata moto kabisa, mwenzangu alikufa. Mimi ndo nilikuwa nilipigwa kweli kweli hadi mpaka nilizimia. Kwa hiyo wakachukua majani, wakasema bwana amezoea kutukabakaba, tumepigwa sana na jamaa. Wakachukua majani ndio wataka kuchoma moto. Kwa hiyo mimi majani nishamwagiwa hapo na wakatafuta mafuta sili wanichome moto. Wa mafuta kapata. Kibiriti jamani, kibiriti, kile kibiriti ile kuchoma moto, mvua ikanyesha. Lakini moto washanichoma tayari. Tulichoma wote.
Sasa ile mvua mimi iliniokoa, kwa hiyo maji yale yakaniangukia kwenye mwili huku, nikazinduka. Nilipozinduka wakati moto unawaka, kile uliwaka juu. Huku mimi moto kunipata, ile mwenzangu aliisha kabisa, alikufa kabisa.
To.
Anaitwa Ali. Sasa mimi nilipotoka pale nilipoona nilipozinduka yale maji ya mvua yale, basi ilibidi mimi niamke pale kama mzimu. Kwa hiyo jamaa akatoa anachoma moto alikimbia, kwa mimi nimefufuka, wakala kona. Wamekimbia huku na mimi nimekimbia huku. Wajua mimi nimefufuka, kumbe nizimia.
Do.
Kwa hiyo ndo siku hiyo ndo nikaacha kabisa uizi, kukabatu nikaacha. Nikabidi ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu nimeona kama nimenusurika kufa pale na mwenzangu kashakufa, namuona kafa mtu anakufa, mimi namuona hivi. Na mimi ndo naekewa mapira yale na majani yale. Kwa hiyo ndo tukio kubwa ambalo sitakaa nisahau katika maisha yangu lilikuwa lile.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitajwa sambamba na wewe ni Naccoz.
Yeah.
Naccoz sio moja kati ya ni gym na ni camp pia ambayo inajumuisha majina kadhaa ya ngumi nchini Tanzania. Wapo wakina Mfaume, wakina Oscar, Richard, wakina Pius Mpenda, sio?
Yeah. Yeah.
Uhusiano wako na Naccoz uko vipi?
Naccoz mimi ndo kiongozi kwa sasa hivi, na tukia tunaanza katika mechi zote huwa sikosi, na rais wa Naccoz Camp, president, baada ya kumenipa chocheo kupitia Lamajaa, uongozi wa Naccoz akiwepo Dagi na Ngemba na Fizi na Faizi walikaa pamoja akasema, jamani, huyu ndo chizi ngumi Tanzania.
Kiongozi kwa maana gani? President.
Mimi naona huu tumpe tu cheo cha urais tu. Yaani nimevuka vyeo vyote yani. Sio tena meneja, sio tena kapteni, nimevuka kwenye kapteni, nimevuka kwenye ukocha usaidizi, nimevuka kwenye umeneja, nimevuka. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ni president mwanzo mwisho ndo
Kwa hiyo wewe ni rais rasmi kabisa wa Naccoz yani.
wa Naccoz Camp kwa sababu nimeshaingia kwenye yani front zote, yani sehemu zote mimi nimeshaingia, tushafanya mambo mengi, tushafanya mabara mengi. Na mabondia yangu wa Naccoz wakishacheza wote na kisha wanashinda kwa namna yote ile. Yaani hivyo, kwa hiyo washaona kabisa na nguvu nyingi sana katika boxing. Sasa Dagi na Lamajaa na Ngemba walikaa chini. Dagi, Lamajaa, kocha na Ngemba na Faizi, Maundu.
Okay.
Kwa kifupi uongozi wetu wa Naccoz walikaa wakasema, jamani sikilizeni, huyu ndo rais wetu, kwa sababu huyu hakuna kitu ambacho akifanyi na hakuna kisehemu ambayo haendi. Hata kama Naccoz hachezi, mimi nitaonekana tu ile eneo kwa kufanikisha ile jambo. Kwa hiyo mimi nikionekana pale, hata kama tuna bondia, naonekana nimekuja kupigana mimi au kakuja kupigana Mfaume, watu wakiangalia kwenye kamera, Naccoz bwana tunaona hapa, kumbe tuna cha bondia kile, mimi navimba pale. Sasa wanangu hapa kazi iendelee.
Na majukumu yako kama rais wa Naccoz ni yapi? Yaani nafasi yako kama rais huwa inagusa maeneo gani kwenye campaign?
Mimi kwenye boxing sana, kwenye support ya bondia, kwenye kumsomea bondia, bondia anapokuwa na mechi, anapokuwa na shida yoyote, vifaa kununua, na mara nyingi sana kuongea na kocha Lamajaa, kwa na Ngemba na Dagi.
Yeah.
Kwa hiyo yani lolote linalotokea kuhusu Naccoz, yani mimi nakuwa nasimama mbele sana. Hata kama na msiba naachana nao na kuja Naccoz kule kufanikisha jambo letu, kwa sababu sisi ndio wenye ngumi zetu tumezikalia. Na unajua Naccoz sisi tukipimaga uzito kama msiba kiongozi mkubwa sana, unajua watu wanakuwa wengi kinoma.
Msafara au sio?
Kwa hiyo msiba mimi ndo naongoza sasa, mimi ndo master kabisa. Kwa hiyo nasimama sehemu zote, kwanza meneja, si rais, si msaidizi wa bondia, si nini, kila kitu mpaka
Kwa maandalizi yote ya bondia akiwa anajiandaa na fight, sio masuala ya camp, wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa mnahusika, sio kwenye na.
nakuwa naye kwa support kubwa sana.
Okay.
Unatoa migele mibovu unavyoivuta ile. Wale washabiki wangu. Mimi mwenyewe nakuja na washabiki pale 1000 mpaka 3000.
Huwa unatoka wapi?
Hapa mtaani kuna machizi ngumi wewe balaa. Hapa kwangu katikati ya magari. Watoto wote wana wameshachanganyikiwa kwa ajili ya ngumi. Kwa hiyo nabeba wote wale. Kwa hiyo tukienda pale Naccoz pale. Yaani ule uwanja kama taifa ule robo yake nzima washabiki wetu sisi. Kwa mimi kuna nadu kibao, ile migari mibovu unavyoivuta ile. Wale watu tunawapakia mule wote wale hivi wale machizi ngumi tunaingia kwenye uwanja tunamfuata mfalme, tunamsikande mfalme, tunamsimamia. Kwa hiyo hapo kwa vyovyote vile tutashinda tu kwa namna yote, tutashinda ndani na nje.
Na kuhusu magari mabovu, binafsi nimekuwa nikiyaona magari mibovu mibovu ile kwenye mapambano ambayo yanahusisha mabondia wa Naccoz.
Ya.
Yale magari huwa mnayatoaga wapi?
Yale magari mimi nanunua magari mabovu.
Wewe unanunua magari mabovu?
Ndio kazi yangu kubwa kununua magari mabovu.
Okay.
Kwa hiyo nikinunua magari mabovu natoa injini, natoa gearbox, kwa hiyo ile gari naivuta na gari nyingine ambayo nzima, alafu kwenye hiyo gari mbovu napakia watu.
Sasa hapo hapo kwenye magari mabovu na mazima hapo.
Tutakuja kuzungumza kwa kirefu tukitoka break fupi. Tutakaporejea tutaanzia hapo kwenye magari mabovu, magari mazima, au sio? Naam, huyo ni Bwana Mafua, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mchezo wa boxing nchini Tanzania, rais wa Naccoz Camp, miongoni mwa gym na camp za boxing ambazo zimekuwa maarufu kwenye mchezo wa boxing kwa sasa nchini Tanzania. Huu ni wakati wa kwenda break fupi, na tutakaporejea tutakwenda kuzungumza kwa kina zaidi na Bwana Mafua, hasa hasa pia upande wa familia yake, atuambie kwenye upande wa familia yake kuko vipi na asili ya jina Mafua ilitokea wapi. Kwenye red corner, kona nyekundu ya nje ya ulingo ni Aidan Mlimila, na kwenye blue corner ni miongoni mwa taswira ambazo umekuwa ukizitazama mara kadhaa kwenye event zetu za Vitasa. Mafua kutoka Naccoz Camp ndiye ambaye tuko naye siku ya leo kwenye moja kati ya vipindi bora sana ambavyo vinaiangazia ile sweet science tamu kwa kina sana. Mafua, tuliishia unazungumza kuhusu ile migari mibovu mibovu ile, sio? Ya Naccoz, umetuambia ni biashara yako.
Long time.
Unanunua yani unanunua vipi magari mabovu mabovu?
Mimi nanunua magari mabovu ambayo watu wameyashinda, scraper.
Au scraper.
Magari ya kukatakata scraper mabovu.
Kwa hiyo unachukua gari zima ambalo ni bovu.
Bovu. Kwa hiyo mimi nalinunua kwa bei rahisi.
Yaani gari ambalo gari bodi kabisa lakini ni bovu, au sio?
Limemshinda mtu bovu, yani ya zamani ambayo chakavu. Mimi ndo nanunua ile nakatakata, nafanya kama spare, alafu lile bodi lile nafanya kama chuma chakavu.
Na
Inakwenda kupimwa kiwandani, yanakuwa chuma stili.
Okay.
Kwa hiyo nabaki na spare matairi, injini, gearbox, difu, mataa na nini na viti vile nauza kama spare. Lakini bodi lile nalifanya scraper, yani nalikatakata spare, yani nalikata scraper kama vile ninakupima chuma chakavu. Yani mimi nauza scraper na spare.
Spare na scraper za magari.
Spare na scraper za magari. Nakata scraper, nauza spare na maduka yangu.
Kwa hiyo ukishachukua ilo gari bovu, baada ya hapo mchakato wa kulikatakata unakuwaje?
Nikishachukua gari bovu, nafungua injini, nafungua gearbox, nafungua tairi, nafungua diff, nafungua viti, nafungua vioo, nafungua side mirror, rejeta, vyote kwa pamoja navifungua. Huwa naika ofisini, yani naika dukani.
Ah, okay.
Kwa hiyo pale linabaki fuvu. Fuvu. Ile fuvu ndio kwa scraper, huwa nalikatakata kama chuma chakavu kwa ajili ya kupeleka kiwandani kupima scraper, linakuwa yani linakuwa sasa chuma stili.
Okay.
Yani scraper, lakini spare nabaki nazo nauza kama kwa ajili ya kuziuza spare zile ziko dukani.
Kwa ajili ya kuziuza.
Mtu akitaka engine namuuzia, starter, alternator, distributor, steering power, matairi nauza. Yale sio scraper, ile ni spare.
Na yale magari ambayo huwa mnakuja nayo kwenye yale matukio ya kupima uzito ambayo umekuwa umeyakatakata, yale yanakuwaje?
Yale tayari kazi yake ishaisha. Yale pale nafanya kama show. Huwa mara nyingi sana kija kwenye kupima uzito nafanya kitu ambacho tofauti na wenzangu.
Ah.
Navuta gari bovu mawili navuta kwa pamoja. Na kwenye magari mabovu yale huwa nayakata kipaa, inakuwa kama vile maonyesho. Kwa hiyo watu wanapanda mule. Ile inakuwa kwangu peke yangu ile style, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuiga mpaka leo. Kwa hiyo sasa inakuwa kama vile kitu fulani, kwa mtu anakuwa anasema da jamaa Naccoz yao. Bwana umekata gari. Hii gari si nzima imekata kipaa, kumbe gari tunakuikata scraper. Tukishamaliza kupima uzito pale, inakuja kiwanda ofisini hapa naipiga shoka, naikata.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa haina kazi tena. Na zile gari huwa unafanya kwa kama maonyesho tu, ili watu waone kwa jinsi gani sisi tunavyozipenda ngumi, tunafanya vile ili kusudi tufanye kama show fulani. Yaani unajua hii ni style ambayo tofauti sana, ambayo kuikuta ile ngumu sana.
Yeah.
Wewe uko unafanya mimi na ule ubunifu nafanya mimi mwenyewe. Sio kama mtu ananiambia fanya hivi, mimi kila nikilala nafikiria hivi tukaenda kupima uzito tufanye tutumie style gani?
Okay.
Ngoja tutumie style hii. Mimi ndio style yangu kukata magari mabodi hivi, alafu nawapakia watu kwenye mabodi humo, tunakwenda kwenye kupima uzito.
Ah.
Kwa hiyo tunaingia na style tofauti. Kwa hiyo hapo tukuta kwenye mitandao inatumwa tu. Jamaa bwana kiboko, Naccoz bwana, Naccoz noma bwana.
Ah.
Cheki migari mibovu hii, watu kibao napakia mule. Kwa hiyo ndio style yangu hiyo.
Mimi nakufahamu kama Mafua na wengi pia ambao wanakufahamu wanakufahamu kama Mafua.
Yeah.
Jina la Mafua asili yake ni ipi?
Na lilikuja kuja vipi kwenye maisha yako Mafua?
Jina Mafua mimi nilikuwa nakohoa sana.
Wakati upo mdogo au?
Nilikuwa niko mdogo, ule ugonjwa nimekuwa nao. Kwa kila saa mimi nikubanja tu. Nabanja mpaka naweza shati likachanika ninapobanja hapo. Kwa watu wakaniita Mafua Mafua. Kwa hiyo jina mimi kwa silipendi kweli kweli. Sasa ninapozidi kuchukia na watu wanazidi kuniita ile jina, kwa mpaka kalipenda mpaka likakaa. Kwa sababu jina lote ambalo kama walipenda watu wanakuta kuta ndio linakaa. Jina ambalo walipenda wewe huwa lidumu. Ile unalochukia lile ndio watu wanakuta leo unatumia kanaita mimi white kwa sababu ya rangi, yani kinyume na ile kwa sipendi kweli jina ile kwa wanaita white zelu zelu, basi mimi nakasirika kweli kweli.
White.
Unaona ni kinyume. Na kwenye ukoo wetu mimi ninavyoona mimi ndio mweupe kidogo kwa sababu walibaki wao kwenye familia yetu kama tairi ya gari weusi kweli kweli, mimi ndio kidogo afadhali.
Kwa ndo white yani.
Kwa mimi kina kijijini kule wanaita white.
White.
White kaja. Mimi mpaka mzee wangu kwa nisema ajua mimi najikilimu kwa sababu naonekana mng'avu. Kwa sababu wote nimewazidi, mimi mweupe kidogo.
Unapaka mkorogo.
Wajua mimi napaka mkorogo, kumbe huko mjini sijui mafuta mafuta na joto. Sasa wale ndugu zangu wale kama tairi ya gari vile.
Hatari.
Kwa sababu kwa usi, kwa mimi kwa naita white tukiwa kule kijijini kwetu.
Nataka nifahamu familia yako.
Yeah.
Sisi tunakufahamu Mafua kama president wa Naccoz, kama mdau wa boxing, sio?
Sawa sawa.
Nje ya hapo, yani nje ya hapo kuna una mke, una watoto, familia yako ikoje?
Watoto nao 16.
Watoto 16.
16. Wa kwangu mwenyewe 7.
Eneo 16 ni watoto ambao unaishi nao?
Watoto wa kakaangu naishi nao. Kwanza watoto wa kakaangu, wa dadangu, yule mke ambaye naishi naye nimekuta naye ana vitoto na mimi nikavijumlisha. Kwa hiyo vikawa jumla 16.
Do?
Nikichangana na watu wengine wa pembeni kama kaka, dingi, mama, mimi mwenyewe, mke wangu, mfanyakazi, tuko 25.
Nyumba moja.
Na nyumba moja tuko 25. Yaani pale mpaka hadi wakitoka hivi kwenda, wakitoka asubuhi wanaweza kusema wanatoka nasari hao. Yaani kama soko. Yaani watu 25. Na chakula napika pale mpaka kilo 6 wali. Na lundo la watu sio mchezo. Watoto 16 au wengine ukijumlisha wengine mimi mke wangu tuko 25.
25. Na hiyo familia ya watu 25 yote iko chini yako wewe?
Sasa je, mimi si noma.
Do?
Wote na miliki hivi. Na hii kazi yako scraper hii. Na Mungu naye upo kiboko anazidi kunipalizi kupitia wale watoto na wale ambao wengine wengine. Kwa hiyo unajua unapozidi kujitoa hivi basi Mwenyezi Mungu naye anafungua milango, inakuwa ni riziki napata kwa njia nyingi. Ukiondoa hata scraper hizi, kuna kazi zingine. Mimi ni fundi magari, naweza kapata kazi sasa hivi kapigwa simu nenda sehemu fulani katengeneza gari. Kwa hiyo mimi familia yangu yote, watoto wangu 7, mke wangu nimekuta na watoto 4, ni kama niletea hao tunaishi nao hapa.
Okay.
Tunapika tunapakua, tunachokipata tutakula hivyo hivyo tunaishi. Na watoto wa kakaangu hapo, na watoto wa dadangu wote hao, na mzee, mama, baba, mamangu wa kufikia, mke wangu, mimi mwenyewe, bado mfanyakazi, bado mdogo wangu, bado tena wajukuu nao watatu.
Na una wajukuu kabisa.
Kwa na lundo la watu sio mchezo.
Kwa maana una watoto wakubwa ambao wamefikia hatua nao ya kuwa na watoto.
Wajukuu watatu. Wakubwa kabisa. Mimi na watoto wangu wa kike, mimi nimezaa watoto wa kike wakubwa watatu.
Okay.
Baba zao wanakimbia kimbia kwa kuja kutoa hela kula nini kama bana nyie watoto wangu wajukuu zangu tena watoto zenu tena zaidi kweli kweli kwa fujo, kwa sababu mimi baba mimi msela, mimi sina habari wala nini. Mimi napokea tu chochote kinachotokea, mimi kajalala. Takataka zote zinakuja hapa usiku bwana, nje na watoto zangu ndio niko nao wajukuu zangu mpaka leo.
Kwa familia ya watoto 25.
25 mwanangu, watu 25, watoto 16.
Do? Moja kati ya mambo ambayo mtu akikuangalia yanakutambulisha ni haya mapengo hayo.
Ya, sana.
Nataka historia ya haya mapengo.
Mapengo mimi ni ngumi hizo. Hii imetoka kwenye sparring kwa nilikuwa nacheza na Mfaume. Maana mimi sparring ngumi kwa napiga na Mfaume.
Sparring au sparring kabisa.
Ndio sparring partner yangu.
Okay.
Maana yule mimi kwa nampenda kwa sababu alikuwa nipopoa na nipopoa kule kule mpaka ajisikia raha. Yaani kila nikija pale gym pale majaa ananiambia bwana pigana na Mfaume, wewe ndio mtu wako. Wakanyinyi wote ninyi chizi ngumi. Kwa Mfaume alinipopoa meno yote alitoka mawili. Mpaka leo bado ninayo nimeweka dirishani pale ya Mfaume. Ndio alinitoa yeye. Na Mfaume akijifanya teo sio kweli, namletea meno yake, meno yako hapa. Sija mpaka leo ninayo ndio. Yaani yeye ndio historia mimi kupata mapengo.
Sparring mimi na Mfaume ndio mtu ambaye
Ilikuwaje yani au kuvaa ile mouth guard?
Sivagi mimi zile. Naona kama zinakata upepo. Mimi napigana hivi hivi kama nyani.
Do.
Sasa je, hiyo katuweke. Na sikwepi. Mimi nacheza ndani tu. Jab, right, jab. Sikie ndio kwa maana nikienda kuna ndatua mbili huku kushoto hatua mbili kulia hatua mbili afu nanyumbulika hivi. Kwa hiyo mizinga nikipokea mimi najisikia raha. Basi hapo naona kama vile yani tena nikipiga naona kama vile napiga yani kama vile bass yani sauti inapunguza. Yani kwa yani la tu. Kwa hata mfano nikimkuta sehemu kakaa hivi kama na glavu zangu natembea na glavu zingine naweza kabaya huyu vatu tucheze kidogo mwanangu. Tunapiga na mpaka ning'oa meno nikasema hapo mwanangu nitakuwa kibogoyo kama mtoto wa Simba. Sasa maana maneno yote ataisha sasa mwanangu.
Kwa hiyo ilikuwaje, ulipigwa, ilikuwa ni ngumi gani?
Right hiyo.
Ilikuwa right.
Right straight hiyo.
Baada ya kupigwa
Yaani mimi ni katika kukwepa kubobbing. Nilikuwa na mawazo. Sasa katika kukwepa hivi, baada ya kukwepa nikaifuata ngumi kwa nikakutana nayo. Kama ndakaniameze nikatema kati ya mkono kama mwanangu tuendelee.
Do.
Sema ah bwana kuna meno bwana. Mimi siendelee bwana, mtang'oa meno yote.
Kumbe ukatema hapo tuendelee.
Maana pale wakati nilikuwa namzuka, nilipoona meno yametoka mimi nikasahau ile hamu sasa kwa niko hapa mpaka nikisha namaliza sparring yangu. Sasa tumepewa tatu tatu la majaa, tumepewa tatu tatu. Kwa hiyo nikasema bora meno yaishe yote niwe kama mtoto wa Simba mimi potelea mbali. Meno yote yaishe mimi sana tu. Kwa hiyo pale ningekomaa pale meno yangeisha yote, niko kama mjukuu wa Simba.
Do. Kwa historia ya hilo pengo kubwa ni sparring.
Mfaume, sparring na Mfaume.
Na aliyekutoa ni Mfaume.
Mfaume. Na ndo sparring pati langu yule sasa. Maana mimi nafurahi yule anapiga ngumi kali. Mimi uondia kana ngumi kali mimi naona kama vile ananikuna.
Okay.
Mimi napenda mizinga. Piga kali kali kweli.
Kwa hiyo unavyoumia ndo mzuka anapanda.
Mimi ndo napanda, napigwa ngumi ya tumbo huku mgongo unacheza huku unaona hapo fresh yani.
Bwana mmemsikia asili ya hilo pengo lake kubwa ambalo mmekuwa mkiliona kwenye television ya Azam kwenye zile events zetu za Vitasa, muda ambao amekuwa akicheka, maana muda wote anacheka. Asili yake ni straight right hand kali ya Mfaume, alikutana nayo njiani ikamfanya ateme meno mawili, sio yalikuwa mawili, mawili akaanguka.
Mawili haya.
Baada hapo ndio hilo pengo ambalo unalitazama kwa sasa kwenye kinywa cha moja kati ya wadau of course wakubwa sana wa mchezo wa boxing, miongoni mwa mashabiki wa kweli kabisa wa mchezo wa boxing au Vitasa hapa nchini Tanzania, Mafua ambaye jina lake halisi ni unasema ni Hamisi Muhammad Lukwale
Hamisi Mohamed Lukwale. Au mzee wa Macheni.
au mzee wa Macheni.
AKA hiyo.
Yeah. Moja kati ya mambo ambayo nataka nifahamu nisikie kutoka kwako wewe. Moja kati ya siku ambayo ilikuwa ya machungu makubwa sana ilikuwa ni ile, ilikuwa mwezi wa saba mwaka jana Kinesi pale.
Yeah.
Ile siku Hussein Taba anapigwa na bwana Mwaigiswa.
Mwaigwisa, Mwaigwisa ule.
Ilikuwa knockout mbaya sana, technical knockout mbaya sana. Ile siku ilikuwaje kwanza pale kwako, lakini mliporudi camp ilikuwaje?
Mimi siku ile kusema kweli katika siku ambayo nimekosa raha duniani haijawahi kutokea, yani bora hata ningekufulia kwa mbali mimi naona. Yaani nimejisikia vibaya, nimejisikia vibaya kweli kweli, yani vibaya. Yaani mpaka mimi nirudi nyumbani mimi nimelala na viatu. Yaani mimi Mwaigwisa mpaka dakika nirukie nipige kichwa pale.
Yo.
Yaani mimi bondi yangu akipigwa, yaani kani nimepigwa mimi kwa sababu mimi niko na mbavu zote kwa zinauma. Kuja kupigwa yeye. Zile ngumi za tumbo zile kama zimenipata mimi, kwa hiyo tumeumia wote pale.
Yeah. Yo.
Kwa hiyo huku naugulia mbavu, yeye anaugulia kupoteza. Kwa hiyo ndio yani ndio siku ambayo haija kutokea tokea mimi nianze kufuatilia ngumi. Kwa maana mimi bondi yangu unajua akishindwa, akipigwa nyumbani sirudi. Nakaa hata wiki, nakula sili chakula na yani nikirudi nyumbani kama siku naweza karudi hata wiki. Nalala mpaka na viatu, mpaka mke wangu anakimbiaga. Sasa huyu kirudi kwa atanipiga mimi. Maana na hasira bondia kapoteza.
Yeah.
Maana mimi napigwa simu, unarudi leo au mnalala huko? Mke wangu ananiambia, baba da nitakupigia. Basi anachungulia kama nimekuja nakimbia, ajua nakuja kupigwa mimi huko. Hasira zake kupigwa usinitaba, uongo bwana.
Yeah. Yeah.
Na ndio zako mimi kurudi nyumbani atuongee. Sikuongea na mke wangu mimi wiki mbili kuja kupigwa kwa usinitaba.
Yo.
Ndio bondia wangu. Kwa mimi kwenye kona niko mimi pale. Na mimi nisha hapa kwamba bondia yangu mimi nikaa kwenye kona apigwe kwa namna yoyote. Lakini siku zile bwana, kwa siku kufanya nini mimi tuteleza. Da, nilijisikia vibaya kwa tulipoteza. Lakini kana sio kesi.
Na ile ilikuwaje?
Lakini iliniuma sana.
Camp ilikuwaje?
Kempo kwa kweli tulikuwa wadogo.
Yaani kupoteza sisi kwa Naccoz kupigwa, yaani sasa kama vile mende kudondosha kabati. Bondia Naccoz kupigwa. Hatuwezi kupigwa sisi Naccoz. Na tuliapa hivyo. Kupigwa sisi yani sio nikwambia, yani aghalabu sana. Kwa sababu sisi tukikaa pale kwenye lingi kwanza pale tunakaa pale tunatoa macho pale kama tunaweka vocha. Hivi mwanangu mwanzo mwisho. Kwa hata bondia unapigana bondia Naccoz kuangalia sema uogope. Unajua da jamaa kitu kama watanipiga mimi nini hao? Yaani tulikuwa na morali bondia yetu ashinde. Yaani tunapambana kwa namna yote, kwa namna zote, kwa hali yote ile. Na sisi kupoteza ni kwa ngumu. Mwenyewe unajua tunapopambana sisi. Kwanza mazoezi, bondia anakaa kambi, bondia anafanya mazoezi makali, anapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo tupigwe. Uwezo tunao. La Majaa kocha mzuri, kocha ama Majaa ambaye mtu amjui, anafundisha vitu vyote. Na ukiona bondia la Majaa anakufundisha, ukienda kupigwa basi wewe utakuwa mzembe kwenye mazoezi.
Okay.
Lakini mimi naamini kabisa Majaa akikufundisha vizuri, akikusimamia,
Kwa hiyo siku ile Itaba hakuwa sawa sawa kwenye maandalizi.
ali delay kusema kweli.
Okay, na hapo hapo mwezi wa 6 kuna fight Naccoz zimesign ya bondia wenu
Ya. Sawa sawa.
Oscar Richard dhidi ya Tom Rashid.
Ya.
Hiyo unaizungumziaje?
Tony atoboi. Yaani Tony akishinda, yaani mimi ngumi kuanzia hapo mtu uniona tena. Naamini kabisa Tony atoboi kabisa. Yaani Tony yule akifika raundi ya 5, yaani sio itakuwaje kwa sababu tutampiga yule kama mfuko. Wewe unaona Sabela ukikiama kilichomkuta.
Yeah.
Sabela alipigwa kama mfuko na kuamini. Na nilimwambia
Kwa unaamini Oscar atampiga vizuri tu Tom Rashid?
Oscar, Oscar no, Oscar na akili, Oscar na nguvu, ana punch na akili, anatembea. Kitaka kusimama anasimama, utaka kubishana mnabishana, utaka kutembea mnatembea naye, yani anaishi na wewe tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo Majaa unajua kuna namna anafanya bondia akamtengeneza hata kama mbaya atakuwa mzuri tu pale kwenye lingi pale, anakuambia kabisa bwana, kwa sababu bondia huyu hebu fanya hivi. Unajua shida kubwa Oscar anamsikia sana mwalimu, asikize makelele ya watu. Anamwambia, anamsikiza mwalimu, fanya fanya hivi. Unakumbuka game ya Sabelo?
Yeah.
Game ya Sabelo na Oscar ilikuwa game kali. Mkeka ulichanika. Watu wengi walimpa Sabelo. Lakini kilichotokea hapa mkiona? Lamajaa kabadilisha mchezo. Anaambia Oscar relax. Usishindane naye, usimtolee macho. Huyu anataka kufusikia hiyo. Sasa huyu ndio tumpige kama mfuko. Kila raundi Oscar anabadilika. Raundi hii sasa Oscar anacheza ndani. Hey, sawa mwanangu, Oscar, nimbulika mwanangu. Oscar jamani, jab jab right, jab. Ngumi zako mbili Oscar matata jab right mpaka unatulia.
Okay, kwa uhakika mzee Tony achomoe hiyo fight.
Unaona huyu Lamajaa anaweza kukubadilisha hata wewe ambao hujui ngumi, akwambia bwana, anakuangalia bondia unacheza naye ikoje, na yeye atakupeleka vile ambavyo ile bondia anataka ucheze naye ile ushinde. Sasa Tony akishinda, nyinyi wote hapa mnipigeni mimi hapa. Wala watu wa ngumi wote wanirukie mimi, wanipige waniue.
Mimi nina rekodi hiyo. Mimi na rekodi.
Yani rekodi kwanza mimi nitakufa makusudi. Nakufa makusudi.
Akipigwa Oscar.
Akipigwa Oscar, mimi nakufa makusudi. Yaani mimi nakula sumu.
Okay. Mimi kwanza nitachukua timu yangu sio tuje kupiga sio?
Yaani Tony atoke. Nipigeni mpaka mniue mimi.
Haina hiyo hilo sinani usilipize.
Na tena na natangaza kabisa na ngumi mtu tena. Kwanza najiua. We Tony huyu. Huyu
Sasa hapo hapo tutarudi.
tunampiga kama mwizi. Sasa je? Wewe
Nataka nikuulize swali moja. Mtu akikuuliza umtaje bondia wako bora wa muda wote kwenye ngumi za uzito wa juu heavyweight ni nani kwako?
wa ndani hapa au duniani Tyson Fury.
Kwa duniani huko. Ndio bondia bora wa muda wote, yani tangu miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa hivi.
Namkubali vibaya mno jamaa.
Fury.
Zinga la mtu hapo.
Mike Tyson au Tyson Fury?
Tyson Fury.
Fury.
Sasa Tyson Fury ana akili, afu mwepesi, afu anatembea, afu ana relax yani, afu ana pumzi, afu ana nguvu.
Okay.
Kuna sema ana Fury anacheza, anakasimama akashambulia au anaweza akakimbia huko anakupiga. Yaani staili zote anakimbia afu anakupiga. Anakwenda kushoto anakupiga, kana kulia kupiga. Akisimama anakupiga, akitembea kuna kupiga. Kwanza ana movement ile, unajua Ile unajua Tyson Fury na matairi masafa marefu.
Yeah. Yeah.
Anakwenda Ubongo nani Kimara Gongo la Mboto. Yaani kule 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 kwa umpati. Hapo bing.
Sasa hapo hapo kwangu mimi kwenye uzito wa juu bondia wangu bora wa muda wote ni Muhammad Ali.
Mwepesi. Ana step guy.
Muhammad Ali kwangu ndio bondia bora wa muda wote kwenye heavyweight kwenye historia ya ngumi za uzito wa juu. Na leo hii kwenye Neutral Corner na kurudisha mpaka Februari 25 mwaka 1964 kwenye siku ambayo kwa mara ya kwanza Muhammad Ali, wakati huu akiitwa Cassius Clay, kabla hajabadili jina, hajabadili dini na kuwa Muhammad Ali, alitambulishwa rasmi duniani kwenye fight ambayo alicheza dhidi ya bingwa wa dunia kwa kipindi kile, Sonny Liston, fight ambayo alishinda kwa technical knockout ya raundi ya 6 kwenda raundi ya 7. Twende tukatazame nini kilitokea kwenye hii fight. Tutakaporudi tutagusia kidogo na kuendelea na mazungumzo yetu na Bwana Mafua.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo Neutral Corner wiki hii tunakurudisha mpaka mwanzoni mwa miaka ya 60. Naam, hiyo ilikuwa ni Februari 24 ya mwaka 1964. Siku hii bwana ndiyo ambayo kwa kiasi kikubwa ilimtambulisha moja kati ya mabondia ambao kwa mujibu wa wengi wanaamini bondia bora wa muda wote kwenye historia ya boxing. Kwa kipindi hicho mwanaume huyu alikuwa akifahamika kama Cassius Clay, na hiyo ilikuwa kabla hajabadili jina na kuitwa Muhammad Ali. Siku hiyo dunia ilishuhudia pambano ambalo lilikuwa linawakutanisha mabondia wawili ambao kila mmoja alikuwa na wajihi na wasifu tofauti. Ilikuwa ni siku ambayo Muhammad Ali ama bwana Cassius Clay alikuwa akichapa dhidi ya Sonny Liston. Sonny Liston kwa kipindi hicho alikuwa ni nyota mkubwa mno kwenye mchezo wa masumbwi, lakini sio tu kuwa nyota mkubwa, bali alikuwa ni bondia ambaye aliogopwa mno na mabondia wenzake kwenye ngumi za uzito wa juu, na hiyo ni kutokana na namna alivyokuwa hatari kwenye mchezo huo na uwezo mkubwa wa kumaliza mapambano yake mengi kwa mtindo wa KO. Kwa Muhammad Ali hali ilikuwa ni tofauti mno kutokana na kutoonyesha hofu yoyote na akiamini kuwa ni pambano jepesi kwake. Liston alikuwa ni bingwa wa dunia wa mkanda wa WBC na WBA kwa wakati huo. Pambano lilianza kwa kasi kubwa huku Ali akionekana kumsumbua Liston kutokana na kasi na unyumbulifu alionao ambao ulikuwa unamwezesha kumpiga na kumkimbia Liston ambaye alikuwa akisifika kwa nguvu zake. Kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya tatu, Ali alionekana kuwa kwenye utawala. Raundi ya nne ilipoisha tu, Liston alionekana kulalamika kwa wasaidizi wake kwenye kona kuwa macho yanamsumbua. Aliendelea na raundi ya tano na ya sita, lakini ilipoisha raundi ya sita hakuweza kunyanyuka kurudi kwa ajili ya raundi ya saba na hivyo pambano kumalizika. Kitendo hicho kilimfanya Ali kushinda kwa TKO na hivyo kuwa bingwa mpya wa dunia kwenye mikanda WBC, WBA akiwa na miaka 22 tu. Ushindi huo ulimtambulisha vyema Muhammad Ali ulimwenguni kote. Na hapo ndipo safari ya Muhammad Ali katika kuweka alama kubwa kwenye masumbwi ikawa imeanza kwa aina yake ya kwenda kuwa moja kati ya mabondia bora wa muda wote kwenye historia ya ngumi za kulipwa duniani. Muhammad Ali na Sonny Liston walirudiana tena mwaka 1965 na Ali aliweza kushinda kwa KO ya raundi ya kwanza tu. Na huo unatimiza mwisho wa Neutral Corner ndani ya wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Yes, 1964 ndo siku ambayo, I mean Februari 25 mwaka 1964 ndio siku ambayo Cassius Clay Muhammad Ali, ambaye kuja kujulikana baadaye, alitambulishwa rasmi mara baada ya kushangaza ulimwengu kwa kumpiga Sonny Liston na kuwa bingwa wa dunia kwa kipindi kile akiwa na umri mdogo sana, kabla ya kwenda kuweka alama kubwa kwenye mchezo wa boxing. Mafua, naona kwenye t-shirt yako imebeba taswira ya rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, lakini rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Mama namkubali sana. Mama mpenda michezo. Mama ana support kubwa sana kwenye michezo sana. Kwa mimi namkubali. Kwanza katika maisha tunasema kwanza mama. Na kuna binadamu yote ambaye anakashika nafasi ya mama. Maana bila mama hata mwenyewe usingezaliwa.
Yeah, sure.
Au sio? Kwa mama hata nimpe vyo vyake. Anapenda michezo, amesupport sehemu nyingi sana sana sana. Kwa kweli nimefurahi mimi. Hata kwenye ngumi utaona anakuja game ya tarehe 31.
Au sio?
Anakuja.
Kwa unatubia siri.
Ile kuna mimi kwa sababu kanipigia. Sasa nitakuja mwanangu. Niko maini wewe mwanangu.
Sasa sisi tunamsubiri.
Bwana. Kwa hiyo mnamkubali mama kusema kweli.
Na hapo juu unaona chata kubwa.
Hapa bana, hapa niko na Azam. Azam mwanangu, Azam familia. Mimi na Azam kama vile mguu wa kushoto na kulia.
Au sio?
Na ndio maana Azam kila hapo mimi nimo. Ukigeuka kwako mimi nimo.
Wakionyesha ngumi hata mbinguni mimi naenda ili mradi ngazi ya kupanda iwepo. Naona Na kwenda hata kama mbinguni.
Hadi mbinguni mzee.
Yaani mradi ngazi ya kupanda tu iwepo kwenda mbinguni na mimi nitaenda kuangalia Na ngumi zetu.
iwepo Au sio? Nafikiri hii itakuwa kwenye part 2. Mambo ni mengi sana ya kuzungumza na huyu bwana Mafua. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya uchizi wake wa ngumi. Ana historia pia ya kutoroka hospitali akiwa anaumwa amelazwa kwenda kwenye ngumi. Sasa moja kati ya mambo ambayo ninapenda kushare na wewe wakati huu mtazamaji wa Azam TV ni kwamba mazungumzo haya kati yetu sisi na bwana Mafua yana muendelezo wake. Hii ni part A, part A. Sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu inaishia hapa, lakini ninakuahidi kuna mwendelezo, kuna part B ama sehemu B ya hiki ya hapa ambako tunamalizia ama tunaishia kwa siku ya leo. Nilikuwa na moja kati ya wadau wakubwa sana mchezo wa boxing, Mafua, nikushukuru sana.
Fresh kabisa bwana.
Tutakuja tena kuendelea hapa ambako tumeishia. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza na wewe.
Haina noma, unyama mwingi.
Yeah, mimi nikushukuru sana bwana.
Usikonde bwana mwenye, fresh kabisa bwana.
Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu na moja kati ya wadau wakubwa wa mchezo wa boxing nchini Tanzania kwa sasa, Rais wa Naccoz Camp Mafua. Na mwisho wa sehemu hii ni mwanzo wa sisi kukuandalia mwendelezo wake wa hapa ambako tumeishia siku ya leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.